Kibenge TV.
Jambo na karibu tena msikilizaji pia mtazamaji wa Kibenge TV. Leo ni siku njema tena ambako tumekutanana mimi na wewe katika kipindi cha Tujenge Kwetu, au namna gani tufanye ili turejeshe amani katika eneo zetu za tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga.
Ni Kibenge TV.
Ooh, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu, vita havijengi. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu, vita havijengi. Yeah.
Mimi ni Espoir wa Kilongo Itele, nina mwalikwa wangu ambaye atajitambulisha mwenyewe. Jambo.
Jambo sana ndugu journalist.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Shukuru Mastaki, kwa jina maarufu naitwa Bwana Sauzi.
Ndiyo, ni Shukuru Sauzie ndiye tutakuwa naye mwanzo hadi mwisho wa kipindi ambacho kinakupa fursa kabambi ya kujua nini kifanyike ili mradi amani irejee katika maeneo yetu ya tarafa hizi tatu za mkoa wa Kivu Kusini ambazo zinasongwa na machafuko ya kivita. Moja kwa moja ni rejee kwako Shukuru Sauzie ambaye utakuwa nami Espoir wa Kilongo Tele, kama nimetaja ndilo jina langu. Tutatamani kujua kwanza, wewe unatumika na akina nani katika hali ya nini kifanyike katika amani ili irejee kwetu. Tutatamani wasikilizaji, watazamaji wetu wapate kukutambua kabla hatujasonga kiundani zaidi.
Ndiyo, kwa kweli mimi ni kijana wa hapa Uvira, na mimi kabila yangu mimi ni Mfuliru, na pia mimi natamani amani irejee katika nchi ya Kongo, katika tarafa la Uvira na Fizi na Mwenga pia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge.
Ndiyo msikilizaji pia mtazamaji wa Kibenge TV, wiki ambayo imepita tumekuwa na mwaliko wetu maalumu ambaye alikuwa Byiringiro Robert, msemaji wa kundi la Twirwaneho, pia msemaji wa kabila la Wanyamulenge. Huyu ameonyesha ukweli maalumu jinsi walivyokuja nchini Kongo. Amezungumza mengi ambayo tayari najua umesha yaona pia kuyasikia. Mwenzetu Sauzie ametaka kupinga kidogo, na ndiyo maana anataka pia umsikilize kwa maongezi yake. Sauzie, Byiringiro amesema kwamba nyinyi ndiyo mumewafunza jinsi, nyinyi ndiyo mumetuma wanashikilia silaha kwa wakati huu. Tungelitamani pia wewe kama vile wa kabila la Wafuliru utuonyeshe ukweli uliopo kati ya nyinyi na Wanyamulenge, sababu Byiringiro amesema walikuwa wakiwahua ni hapo wanapata zile bunduki, na ndiyo maana wanaendelea na chama chao cha Twirwaneho. Unasemaje kuhusu hili?
Ndiyo ndugu journalist, mimi nimefurahia kwa swali kama hilo umeniuliza. Kwanza umekosea kwa kusema kama Wanyamulenge. Hiyo eneo unasema Wanyamulenge sio eneo lao, ni ile eneo letu sisi Wafulero. Kwa nini unasema Wanyamulenge?
Byiringiro amesema kwamba ni kama vile wewe ni Mfuliru unaweza ukahitaji kujiita kabila mlima fulani ambayo unataka, na ndiyo maana nao wakajiita Wanyamulenge. Ni sawa vile Wanyindu wakajiita, hawakujitaka watu ambao wametoka Lwindi wakajiita Wanyindu na wakati wametoka Lwindi, na ndiyo maana naye anajipa muda wa kujiita Mnyamulenge, ni Mkongomani huru.
Acha nikwambie kidogo. Waliingia katika nchi ya Kongo ilikuwa 1950. Ndio wakati walikuwa Mkongo, wakati waliingia Mkongo. Waliingia Mkongo wa refugee 1994. Ndio wakati walikuwa wa refugee wanavuka hapa mpakani wanakimbilia sasa wapi? Kongo. Na hiyo wakati walikimbia Kongo, walikimbia mitaani nchi tofauti tofauti, katika nchi ya Tanzania, Burundi, South Africa, Kenya, Uganda na Kongo.
Kwa sababu hata mtu akikimbia katika nchi yake anakimbilia eneo ambalo anajisikia kwamba ile eneo ambalo linaweza kunisitiri na kunichunga vizuri. Sasa wakati waliingia Mkongo, waliingia katika eneo ambalo linaitwa Mulenge. Hiyo eneo ni sehemu yetu ya sisi Wafulero. Kulikuwa Wafulero ambao wanaitwa Mbote. Ndio sisi Wapigime, ndio unaona wafupi, kwa sababu unaona mimi naongea ni mfupi sana. Sasa ile eneo ni eneo letu sisi, walikaa pale kama wa refugee. Na UNHCR amewaacha pale kama wa refugee. Wakati walikaa pale, sisi tulifikiria kwamba ni wageni. Mtu akipokea mgeni katika nchi yake kuna utata? Hakuna ubaya? Hakuna ubaya. Baada ya hapo walikaa siku ya kutosha. Walikuwa na mheshimiwa walikuwa anaitwa Gisaro. Wakati Gisaro alikuwa mheshimiwa, ndio alikuwa representant wao katika historique yetu. Ndio alikuwa representant wa Wanyarwanda, hapana Wanyamulenge. Usiwaite Wanyamulenge, hapana, ni Wanyarwanda. Wakati waliingia humu, sisi Wakongomani, Wafuliru, Wabembe, Wanyindu, Warega, Wandani, Wakongomani kwa ujumla tulifanya umoja kusema tuishi navo vizuri. Yaani refugee akiingia mwinchi lazima mchukue vizuri na muishi naye vizuri. Lakini kumbe baadhi yao walikuwa na akili ya ukorofi sana. Yaani waliingia katika nchi ya Kongo kukimbia urefugee, yaani kutaka kufanya nini? Kugawanya Wakongomani na kutaka wachukue nchi kwa kinguvu. Tulikuja kugundua nyuma sisi Wafulero na Wanyindu na Warega kwamba watu wakukuja kwa masiara ya urefugee, wamekuja kwa masiara ya kuchukua nchi. Ubaya ukaanza kivipi sasa? Sisi Wafulero, Wavira, Wabembe, Wanyindu, sisi ndio tulimlogota Gisaro kumtumana Kinshasa kuwa député wa hapa Uvira.
Mkamtumanaje wakati mmegundua kwamba wamekuja kwa maslahi ya kugawa nchi?
No, inakuwaje? Wakati mtu alikuja kwanza alikuwa mzuri hiyo wakati. Alionyesha Wafulero tulitumika naye vizuri, Wavira alikuwa mtu mzuri. Na kuna baadhi ya vitu fulani atusaidia. Tunasema katika mambo ya kweli. Lakini baadhi wakati alienda huko akakuwa mbunge katika tarafa la Uvira, ndio sababu ndio wakati amechange historia ya Wanyarwanda akawaita Wanyamulenge. Hiyo ilikuwa wakati ya Gisaro.
Msikilizaji atambue nini? Atambue kwamba Gisaro amejielekeza huko Kinshasa wakati mlipomtuma akiitwa Mnyarwanda au namna gani?
Alikuwa Mnyarwanda.
Una uhakika?
Nina uhakika kwamba alikuwa Mnyarwanda.
Kama upi? Kama upi?
Kama nimekuambia kwamba wakati waliingia katika nchi ya Kongo 1950, waliingia katika nchi ya Kongo, walikimbia kama warefugee, ilikuwa 1994 ndio wakati waliingia kama warefugee, na walikaa katika zile eneo za milimani kule kwetu, ndio Mulenge, yani sehemu ambayo ilikuwa sehemu ya baridi sana. Yani wakati walitoka Rwanda walikuwa sehemu ambazo wanaishi katika yani mazingira ya baridi sana, ndio sababu walikimbilia pale, kulikuwa pale Mulenge. Nadhani kama kati yenu kule kuna watu ambao shakafika pale Mulenge, sehemu okay, sehemu ya baridi sana, ndio sababu wamekaa pale.
Ndio, mimi tayari nimeshafika pale.
UNHCR ambao amewaacha pale, UNHCR. Sasa baada ya kukua pale, yani wakati walichange story ya kusema kwamba hao sio Wanyarwanda, wanajiita leo ni Wanyamulenge.
Hakuna mimi bila wewe, hakuna yule bila mie, hakuna Mfulero na Murega, hakuna Mubembe Mnyamulenge, sote ni wamoja, wote Wakongomani, sote ni wamoja. Kwa nini kuwana? Hakuna mimi bila wewe, hakuna Mnyamulenge na Murega, hakuna Mubembe Mnyamulenge, wote Wakongomani. Yeah. Tujenge Kongo, jenge Kongo. Ooh, yeah. Tuwe na umoja, umoja, tushikamane kwa pamoja.
Sasa hii eneo wanajiita Wanyamulenge ni eneo lao, ni eneo la Wafuliru, ni eneo la Wafuliru. Na ndio baadhi wakati walichange historique ya jina yao, na wakati ndio hii muda sasa 1999 ndio wakati mauaji sasa ilianza kwa kutaka kuchukua nchi ya Kongo, kwa kutaka kuvamia, yani kiubavuni, mimi nitachukua tu kwa force. Sasa Wakongomani ndio wakati kwa hii miaka walijihami, Wafulero, Wabembe, Wanyindu, Wavira walijiamini wakasema hapana, huyu bwana tulimchukua kwama yeye ni refugee na tuliishi naye vizuri. Hata nikupe mfano, mimi nimeishi South Africa miaka 20. Tumeishi na South Africa vizuri, nimetunga kwenye makampuni ya South Africa. Lakini hakuna siku nimejiami kwamba mimi niwaambia wa South Africa mnipe udongo na mimi. Sikuambia hivyo. Nina stati, nina document ambayo inanifaa mimi niende kwenye benki nikamate pesa. Lakini hakuna siku mimi nawaambia hapana, mimi naomba udongo sasa. Wanipe au nende wapi Zuru Natal? Hakuna. Yaani mimi najulikana pale kama mimi ni refugee. Sasa nao wakati walikuja katika nchi ya Kongo tuliwachukua na tumeishi nao vizuri. Tatizo ni nini? Nikwambie ndugu yangu journalist. Tatizo tumefia nao nini? Jina. Jina ndio tatizo tu. Wakikubali kwamba sisi ni Wanyarwanda, okay, ewa tutaishi tu. Hakuna tatizo hata moja. Lakini wakiendelea kusema kama hao ni Wanamulenge, sisi tuna grupe yetu Bishake Bishambuke atafanya kazi. Bishake Bishambuke iko pale kwa kufanya kazi, kwa kutetea Wakongomani.
Ndiyo. Kwa faida ya msikilizaji pia mtazamaji wa Kibenge TV, unasema kwamba mnachokigombania nyinyi kati na wao ni jina ambalo ni Munyamulenge. Kwa leo mnawabatiza majina mengi mkidai kwamba wanawahua, wanawanyonga, wanawabaka, mengi ambayo siwezi hata kusema. Alafu wakigeuza kwamba ni Wanyarwanda gisi unavyosema, na yale ambayo mnadai kwamba wanawafanyia, wanawatendea yakiendelea, mtafaruku hautakuwepo tena.
Acha nikwambie kidogo. Mtu akikimbilia katika nchi nyingine, yani anaitwa refugee. Na refugee kazi yake hafanyi uchuruzi. Refugee kazi yake ni kukaa katika kambini. Sasa hao hawaishi tena kambini. Hiyo ndio ilikuwa kambi hapo Mulenge.
Ina maana wamekuwa Wakongomani kama wewe.
Sasa hapa wameshapata nationality. Kuna system moja walitumikisha kwenye governor hii ambayo imetoka kwenye madaraka. Walifanya mbinu zote za kuweza kugawanya Kongo, lakini kwa sababu Wakongomani wako imara hawakufanikiwa kwa kugabua nchi ya Kongo. Na Wakongomani wako imara. Wewe unajiita wewe ni unasema kama nchi ni yako au udongo ni wako. Sasa wakati wa Belgium walitoka Mkongo, na wako na mwami. Tatizo yao wako na tatizo moja. Wakienda Mulenge wanasema wana Mulenge. Wakienda Bijombo wanaita wana Bijombo. Wakienda nani huko wapi hapa wanasema hapa sehemu zao wanakaa ku Minembwe hapa wanajiita wana Minembwe. Wakienda Vyura wanajiita wana Vyura. Sasa tuwaite wapi? Yaani kwenye wanakaa tu ni kusema tu ile ile jina. Yaani hawana makao. Tatizo yao sisi Wakongomani hatuna ubaya nao. Na Mkongomani hawezi kuwa na ubaya na refugee. Tuseme ndugu yetu Warundi, unasikia kuko siku wanasema wanasema kama nao walikuwa pale. Wanakaa, tunajua kwa wanakaa pale kama ni Warundi tu katika mji wa Plaine pale. Lakini hakuna siku washaka jigeuza kama sio Warundi, wanajiita nao wana Plaine. Bwana, ni kusambazana pale. Tunasambazana pale kama kawaida kabisa. Lakini wanajimiliki kwa jina yao na wanafanya kazi kwa jina yao, ni Warundi katika tarafa la bonde la mto Ruzizi. Nao wajiite kama sisi ni Wanyarwanda ambao tunaishi Kongo kama warefugee. Hiyo siasa waliifanya kwa muda mrefu. Waliingia kwenye government ya Kongo kusudi ya kuangalia gisi wanaweza kugawanya Kongo, lakini Kongo imewashinda. Walikuwa kwa masiara mabaya, mawazo mabaya. Sisi hatukatai mtu, hatukatai mgeni. Sisi tunapokea wageni. Tanzania wako hapa, Warundi, wa Kenya, wa Mozambique. Unasikia kuna siku wa Tanzania wanasema na sisi tumtupashie udongo. Sasa hao wanafikiria kwamba udongo ni tuwapashie wapi? Hawapati hata pasenti moja ya udongo sisi Wafulero. Hawapati hata kwa Wavira, kwa Wabembe, kwa Warega hawapati. Hizo ni eneo zetu ambazo tumeachiwa na wababu zetu. Ni eneo zetu sisi. Na kama vita vimeanza, hao ndio wameanza vita, sio sisi. Walianza kutupashia kiato. Unampashia mwenzinyo. Sikia nikwambia habari moja. Mimi wameua baba yangu. Mimi unaona hapa.
Wakiwa wanani?
Si hao Wanyarwanda hao wa refugee ambao wametoka Rwanda kukimbia katika nchi yao. Wameua baba yangu bila hatia. Walikuwa nakupashia kiato. Ukitosha hapo kifikishe mpaka Kawizi. Kiato kia Mungu anakuambia, "Hebu bwana unisaidie kiato." Unaweza pashia ndugu yako kiato akushindikize. Kama walikuwa na nia kusaidia Wakongomani na kuleta amani, Kwa nini hakuwataka tuishi vizuri? Kuna Wakongomani wanaishi Urundi, wanaishi vizuri, na kuna Wakongomani wanaishi Rwanda kama wageni na wanaishi vizuri. Pia wao wanaishi katika nchi ya Kongo na kuanza kusema kwamba sisi tuwape nationality na tuwape udongo. Sasa udongo wao wanatawapa. Nani atawapa udongo wao? Mubembe amekataa hata hapa udongo. Mfulero pia hata wapa. Na Muvira hata wapa. Murega hata wapa. Munyindu hata wapa. Sasa Mulenge kwetu ndio wanasema ni eneo lao. Sio eneo lao. Sisi tumejua kwamba ni kuambia Umoja wa Mataifa, ndugu zetu wa Kongomani wanaishi Ulaya, Afrika na hapa Kongo, hawa watu ni wageni, sio Wakongomani, wanaitwa Wanyarwanda, sio Wanamulenge. Na hiyo jina wasiendelee kujiita. Yaani wakiendelea kusema hilo jina, vita tutapambana hata miaka 200.
Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi.
Yeah. Tazama ilivyo vema na kupendeza watu wakiishi kwa pamoja kwa umoja. Ndugu yangu Mkongomani ambaye uko porini, Mfulero, Munyamulenge, Mbembe, Murega, tuweke silaha chini, tuijenge nchi yetu Kongo, kwani nchi haijengwi kwa vita. Tujenge nchi yetu pamoja na Kibenge TV.
Na hata kizazi cha mwisho kitagombana kwa hiyo vita. Wakubali kwanza jina yao na wakubali kama hao ni wageni. Baadaye kila kitu tutaambia watoto wetu tieni silaha chini, na waambie ndugu zao wachie silaha. Kwanza hao ndio wachie silaha chini. Government ya Kongo inawalea siku nyingi. Unaangalia jinsi wanaua wakolonele, wanawakatakata. Sasa wewe kama unakuja kuboresha katika mazingira. Kuna siku moja mshaka sikia grupe yetu sisi Mishake Bishambuke ashaka kata soda wa government. Kuna siku gani? Mshaka iona? Sisi tunawakamata wa ndugu zao, watoto zao, tunawakamata tunabasha MONUSCO, kamata watu yako. Lakini wakikamata sisi wa ndugu zetu, wa mama zetu, wanaua bila hatia watoto wa miaka 2, hao na wanakuwa warebeli. Wanakuwa wanapiga vita. Lakini hao hawana maziara ya kujenga nchi ya Kongo. Masiara yao ni kuharibisha Wakongomani, kuwagandamiza, kuwaua bila hatia. Lakini nimekuambia hivi ndugu yangu journalist, Wakongomani sasa macho imeshakuwa imefunguka kama pusi. Yaani imekuwa pusi na nini?
Na panya.
Na panya sasa ndani ya nyumba hapa. Kimewaka, kinawaka tu. Simeona hata huku Ulaya bwana, Fransa huku. Watu wamepigana vibao kule. Wengine wameendeshwa vutu. Yaani kumuonesha kama hana mazingira katika nchi. Akubali tu yeye ni Mnyarwanda. Na kikubali kama ni Mnyarwanda ni refugee ambaye anaishi katika nchi ya Kongo, tutaombana misamaha na tutaishi vizuri. Lakini hakuna msamaha kuishi katika nchi. Warudie katika nchi yao. Nchi yao ni yao Rwanda, karibu karibu tu. Rwanda hapa karibu, hakuombi hata kilometre 90. Ni kuacha kwenye baskeli hapa na kuacha kwenye moto hapa na gari kubwa tunawasukuma kwao waende kwao.
Wao wanasema kwamba ambacho kimewasumbua nyinyi ni siasa ambazo mmetoa katika nchi ya Rwanda kama wanavyosema, na ndiyo maana mmeanza hali za mtafaruko kati ya nyinyi na wao. Wakati mlikuwa hamjasogea huko Rwanda, mlikuwa mnaishi nao vizuri. Unalisemaje hili la kusema kwamba nyinyi ndiyo mmewafanya wao kuchukua silaha?
Ndugu yangu,
wamesema walikuwa wanawaua alafu wanachukua zile silaha na ndizo zinawasaidia timu mpaka leo.
Ambaye ametuonesha sisi kutufundisha Wafulero, Wavira, Wanindu na Warega ni wanani? Si hao Wanyarwanda. Nakuambia kama hao ndio wametufundisha kupiga karasi. Hatukuwa tunaijua sisi.
Namna gani? Eleza mtazamaji
namna gani hao walikuwa wanatuambia unaona hiki kitu wakati walifungula nani, yani sei hapa Kidoti. Yaani walikuwa tukamata kwa nguvu. Nadhani umefika pale Kidoti. Umeona jinsi wameua waheshimiwa makanisa ya Kikatoliki na watu bila hatia. Eh? Umeona? Sasa wakati walitufundisha tukaona kwamba hawa watu hakukuja kulengo nzuri. Walikuja kulengo ya kutuharibisha sisi. Na kuambia miaka wameingia katika nchi ya Kongo, walikuwa na nia ya kugawa nchi ya Kongo. Sasa kuanzia hii miaka mpaka leo tuko 2022, misio yao haiko meteni, haiko, yani iko sasa vile mtu anaza anabeba mimba mpaka miezi 9 kutaka zale, alikuwa anatumia tazala mtoto mwanaume, anakuya zala nyoka. Njoo esheke yao bako nayo sai. Sasa mwa miaka yote nini baliganye Mkongo? Baadhi tu ya kuleta buadui Na kutuua na wanaendelea kutuua. Nakwambia wale Wanyarwanda sio watu wazuri. Kongo inawalea miaka mingi. Wakongomani washimame, tufanye cha kufanya. Hata nikuulize kwanza, Rwanda na majeshi ya kuweza kugombana na Kongo? Rwanda ana majeshi ya kugombana na Kongo? Rwanda ana majeshi ya kugombana na Kongo? Hapana, hana. Ni dakika kidogo tu Kongo inafanya usalama pale Rwanda. Na kuambia Rwanda, Kagame hakuja kuchukua watu wake katika nchi ya Kongo bwana. Wamejigawanya. Wamejigawanya, wamesema hapana. Kuna wengine wanaishi hapa Burundi hapa. Ni kuvuruga tu zingine nchi hawataki. Na kuambia ndugu yangu, kwenye sehemu yote ambao Wanyarwanda wanaenda kukaa ni sehemu ya kukoroga Wakongomani tu. Plan yao ni kuchukua nchi ya Kongo. Tuseme kwanza wametumika kwenye governor, kwenye governor hii ambayo ya Mustafa Joseph, rais ambaye ametoka, huyo amestaafu. Sasa wamefanya nini? Wamefanya nini? Mimi nakuuliza, wamefanya nini? Walikuwa na ministre, walikuwa na walifanya nini?
Wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua mkuu.
Hawajafanya kitu kwa sababu wanajua wanapora mali ya Wakongomani na wanachukua na wanaibeba Kongo tu. Mali nyingi wanachukua ya hapa Uvira, Fizi, Walu. Ndugu yangu, hata hivi naongea hapa nina machozi sana. Kama mimi nimebaki yatima, ni hao wamenifanya mimi nibaki yatima. Mzazi ameniacha na miaka kidogo, miaka kidogo sana. Nimehangaika na gisi nimekomaa na maisha moya haifai. Sikubahatika kusoma kwa sababu mzazi alikufa mapema. Nani angenisomesha? Ni hao wamefanya mimi nikuwa maisha haya. Na wengine Wakongomani wabaki wa yatima, wamekufa bila hatia. Sasa amesema kwamba yeye ni mtu wa Mulenge. Kwa nini mtu akisema kwamba kwao ni Mulenge haendi kuishi kwao Mulenge? Na mimi nakuuliza swali, nijibie sasa.
Yeye mpaka pale hajasema kwamba kwao ni Mlenge. Anasema kabila lao ndilo Wanyamulenge.
Wanyamulenge ndio kabila lao.
Ndio.
Sasa kwanza ni bahati mbaya kukua hapa. Angekuwa hapa ningemwambia sasa ukweli, na ndio sababu amekimbia.
Ungemfanyaje? Kama upi ukweli huo atakuona, atausikiliza.
Ningemwambia ukweli wangu wakati waliingia katika nchi ya Kongo na wamekuja kama wa refugee, yani wakimbizi tu. Mulenge sio mwingine yao, ni mwingine wa Wafuliru. Kuna kabila ambayo inaitwa katika kabila za Wafuliru wanaita Washale. Mulenge ni sehemu ambayo inaitwa na kabila ya Wafuliru Washale. Ndio wanaishi pale. Ndio wenye Mulenge pale. Sasa Wanyarwanda wanasema Mulenge ni yao. Wakati gani? Na siku gani wamesema Mulenge ni yao? Nakwambia kama waliingia mwa hii miaka 1994 ndio waliingia kutoka, walikuwa wa refugee kuingia Mkongo. Wanaenda kukaa pale. Sasa wanakuwa wenye Mulenge wakati gani? Ninakuambia kama sehemu ambao wanaenda kuishi, hata wakiishi hata na Rugusu, watasema ni wanarugusu. Wanyamulenge wanarugusu. Sasa hao wanakuwa na nationality. Hata nikwambie mimi nikienda kwetu, mimi kijijini kwangu ni kwetu Sange. Nikienda kwetu Sange najisikia fieri. Walikuwa nasema kama ministre Gisaro atakuya Uvira. Wakati tulisema hasifike Uvira, alikuya, ulimuona? Yaani hana imani kama kule ni kwao, iko na boga, hatafika. Hatafika. Kwanza mwenyewe tatizo ni Gisaro ambaye amekufa huyu mzee. Kwanza tungepata hata wakati ya kutoa maiti yake kwenye alikufia, tuipige fimbo, tuifunge mnyororo miaka 100. Kwa sababu ndio ameleta shida hapa.
Kupiga maiti yake,
Kupiga maiti yake ya kufunga kamba na minyororo na kupiga fimbo.
unadhani kuipiga itafaulu katika hali ya
No, ni kuonyesha kama tunaikondane kuonyesha kama hapa sio kwenyu. Na nakuambia kama wakiendelea kugangania kwa jina ya Wanamulenge, wakiita wao ni Wanyamulenge, sisi grupe ya Bishake Bishambuke hatutakubaliana nao. Tutaendelea kupambana nao kama kawaida. Na wana tena nguvu, si watulie tu.
Na labda nyinyi Bishake Bishambuke mumeundwa kwa lengo gani haswa? Sababu wengi wanasikia Biloze Bishambuke, Bishambuke, hawajawahi kujua nini ambacho Bishambuke anafanya
Kazi ya grupe Bishake Bishambuke, lengo lao ni kuokoa Wakongomani
katika nini.
kwa kuleta amani. Bishake Bishambuke haiko pale kwa kuharibisha Mkongomani. Bishake Bishambuke haiko pale kuharibisha mkimbizi. Na ndio sababu nimekuambia Bishake Bishambuke akikamata mkimbizi wa Rwanda katika muji wa huko porini, Anachukua wale watu na kuwatunza vizuri na kukula vizuri na kuambia MONUSCO watu wako hawa. Lakini hao kwa sababu Wanyarwanda wana mazingira mabaya kuharibisha Wakongomani, wakitukamata sisi mateka ni kutuua bila hatia, na mtoto wa miezi 2 wanamuua.
Lakini ndugu Sauzien Byiringiro, msemaji wa kabila la Wanyamulenge pia msemaji wa kundi la Ngumino Twirwaneho, amesema wao Twirwaneho wameshika silaha kwa kwanza kwanza, nyinyi mlikuwa mkipora mali yao mkiwaua pia. Alafu kasema kwamba mumeunda Biloze Bishambuke kwa malengo ya kujigomboa kujinani. Hapo utachanganya mtazamaji wangu pia msikilizaji wangu.
Acha nikuambie kidogo. Wakati alikuambia hiyo storike, nimekuambia hivi, hakuna refugee anaweza kutoka katika ingine nchi na kukuja katika nchi ingine na kuweza kujihami na kuchukua silaha. Umenisikia vizuri? Yeye ameingia katika nchi ya Kongo kama refugee, yani mkimbizi tu. Wakati ameingia katika nchi ya Kongo amejihami kwa kuchukua silaha. Hiyo nakwambia ni kweli. Hao ndio wameanza mabaya kwa kutuua sisi. Na sisi pia tukajihami, Wafulero, Wavira na Wanyindu na Warega, tukasema hapana, tumeingiliwa sasa, tujihami. Tumeanza kugombana nao kwa mipanga na mikuki tu. Mpaka sasa hivi tuna karashi, tuna silaha kubwa kubwa. Hao ndio wametufundisha. Na hizo silaha ambazo tuko nazo tumewanyang'anya hawa. Wale wajinga wa Nyarwanda ndio tumewanyang'anya zile silaha tuko nazo pale.
Asante msikilizaji pia mtazamaji wa Kibenge TV, ikiwa ndo unajiunga nasi, mimi ni Espoir wa Kilongo Itele ambaye niko na wewe tangu mwanzo wa kipindi hiki ambacho tunaendesha na mwalikwa wangu ambaye ni Sauzien, na umesikia majina yake hapo mwanzo mengi gisi amejitapa pia kujitambua. Lengo la kipindi hiki ni nini kifanyike ili mradi amani irejee katika eneo letu la Kivu Kusini, mashariki mwa Kongo, katika tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga. Ndugu Sauzien, tayari umeongea mengi, tungelitamani vile vile kujua ni nini kifanyike kulingana na wewe jinsi unavyotazama, nini kifanyike ili mradi amani ipate kurejea kati yetu, kati yenu nyinyi wa Fuliru na Wanyamulenge.
Sisi Wafuliru hatuna ubaya na hao watu wanajiita Wanyamulenge. Nimesema kwamba usiseme Wanyamulenge, ni Wanyarwanda. Wale Wanyarwanda sisi hatukatai kuishi nao. Tumesema kwamba ni wakimbizi na mtu hawezi kukataa kuishi na mkimbizi, lakini hao ndio wameleta tatizo kwa kusema jina ya Mulenge. Jina ya Mulenge ndio imeleta tatizo tu. Wakisema hao ni Wanyarwanda na vita vinaisha hapo hapo. Sidhani kama nisikiza vizuri. Nimesema hivi, wakisema sisi ni Wanyarwanda wa Rwanda na vita vinaisha pale pale. Sisi tutaambia watoto wetu tieni silaha chini, na waambie wandugu zao wachie silaha chini. Lakini hao ni wanafiki. Tumekusha kuambia watoto wetu kuna miaka fulani tuambia watoke katika pori, wametoka katika pori. Lakini hao wanatoka kwenye governor. Ni wa colonel. Wanapanda kwenye vilima tena kwenda kusapoti kuleta mazingira mabaya katika nchi ya Kongo. Sisi tunaomba serikali ya Kongo ichukue majukumu yake, ifanye kazi. Ikakue Kongo, iangalie mkimbizi arudi kwao mwenye hataki kuleta amani katika nchi ya Kongo. Na mkimbizi ambaye anataka amani katika nchi ya Kongo abaki katika nchi ya Kongo. Sisi hatuna ubaya na Wanyarwanda, ila sisi tunataka amani irejee katika nchi ya Kongo na tarafa la Fizi na Mwenga na Uvira pia.
Na umesema wajiite wa Wanyarwanda.
Ndio.
Wakati wao wanadai kwamba sio Wanyarwanda. Unadhani hii kabisa ni njia ambayo itafikisha kuleta amani?
Sasa nimekuambia hivi, kama hawa wakubali kuitwa Wanyarwanda na wakiendelea kuita hawa ni Wanyamulenge, tutagombana vita mpaka miaka 500, na mtoto wangu hata mjukuu wangu anaweza kugombana hivyo vita na viwezi kuishi. Wakubali kwanza jina tu, jina ndio tatizo tu.
Watakubali jina namna gani wakati sio wao kulingana na madai yao?
Madai yao ni ipi?
Wanadai kwamba wao sio Wanyarwanda bali ni Wanyamulenge.
Sasa si nimekuambia kwamba miaka wameingia katika nchi ya Kongo, na hiyo miaka ukiangalia kuuliza Umoja wa Mataifa atakwambia wakati wa Belgium waliacha na gabua Kongo, walikuwa katika nchi ya Kongo.
Tutambue kwamba walioingia kwa kipindi hicho ambacho umesema ni Wanyarwanda, lakini sio wao Wanyamulenge, sababu wao wanaonyesha vema kwamba Ni wakaaji wa Kongo, ni watoto wa Kongo, ni Wakongomani.
Hata nikwambia hakuna Kongomani wanaishi Amerika. Kuna siku washakaambia wanaambia wa Amerika sema mtupashie budongo wa Wakongomani hapa. Hapana. Mtu anaweza ishi katika nchi nyingine miaka 100 lakini anaitwa refugee kwenye statement yake.
Ndiyo, tunakaribia mwisho. Una neno gani kabambi la kumwambia msikilizaji au mtazamaji katika hali ya kutaka amani rejee kwetu?
Ni kuambia wandugu zetu ambao wanaishi katika nchi ya Ulaya na Afrika pia nzima na katika nchi ya Kongo, sisi Wakongomani tuwe imara, tusiachane ili Mnyarwanda aje kuchukua nchi yetu. Na kuambia Mnyarwanda au Umoja wa Mataifa, sisi Wakongomani hatuna hata nusu ya robo kumupa Mnyarwanda udongo wa Kongo. Na kama anataka kuchukua ardhi ya Kongo hatapata kamwe. Uvira inabaki kushimama imara, Fizi inasimama imara, Mwenga na hapa sisi magrupe zetu zikaa imara kufanya kazi. Lakini tumesema hivi, Wakongomani tushikamane. Umeona kwamba hata Ulaya jinsi Wakongomani mmefanya kazi. Tumeshukuru kwa kazi mmefanya huko Ulaya, huko Fransa, mmefanya kazi nzuri sana. Na tunasema Kongomani ambao wanaishi hapa Uvira, tufanye kazi ili hao wajinga warudie kwao na wakubali jina kujiita kwamba ni Wanyarwanda. Asante sana.
Shukrani zangu kwako mtazamaji pia msikilizaji wa Kibenge TV ambaye umekuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni mtangazaji wako Espoir wa Kilongo Itele. Upande wa pili amekuwa KF ambaye mimi siwezi hata kuvua kamba zake za viato. Nikualike tena muda mwingine katika jukwaa zetu. Asante.
Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.